Sasa bodi ya ligi tumekuja na masuala yanayohusiana na uendeshaji wa ligi. Hivi karibuni tulikuwa tuna kikao cha kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ambapo kilipitia mwenendo wa ligi tunavyoendelea kwa mechi ambazo zilikuwa zimepita na kufanya uamuzi ufuatao. Tulikuwa tuna mechi nambari 299. Hii ni mechi ya Yanga na KMC. Ilichezwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, lakini kwa matukio mawili yamejitokeza. Kwa hiyo kamati imefanyia uamuzi matukio hayo. Matukio hayo ni la kwanza, timu ya Young Africans iliingia uwanjani kwa kutumia mlango ambao sio rasmi. Lakini la pili, kwenye mechi hiyo hiyo wakati wa mapumziko timu haikuingia kwenye dressing rooms, baadaye ikakaa kwenye corridor. Kwa hiyo kamati kwa kuzingatia kanuni ya 14 kanuni ndogo ya 49 ambayo inahusiana na uendeshaji wa ligi imeitoza Young Africans faini ya shilingi milioni 3 kwa kosa la kuingia uwanjani kwa kutumia mlango ambao sio rasmi, lakini vile vile imeitoza faini ya shilingi milioni 3 tena kwa kosa la kutoingia vyumbani wakati wa mapumziko. Lakini kamati wakati inafikia uamuzi huu vile vile ilizingatia kwamba hilo ni kosa linafanywa na Young Africans kwa mara ya tatu kwa msimu huu. Walishalifanya hilo kosa kwenye mechi kati yao na Coastal Union. Wakarudia tena kosa hilo kwenye mechi ya Simba. Kwa hiyo kamati wakati inafikia uamuzi ilizingatia na masuala hayo.